Kwa mfano mimi nyumbani kwetu mzee wangu alikuwa anafanya kazi serikalini. So walikuwa wana kamera yao ndogo ambao kwa ajili ya kufanya miradi ya serikali, labda wamefanya project, wanapiga picha kama kwa ajili ya report. So mimi nilikuwa naichukua ile kimya kimya, yeye bila kujua. Naenda napigia picha mtaani. Na marafiki zangu walikuwa wanafanya muziki, naenda nawapigia tu picha. So mimi nilikuwa nafuata, tunaona kama tu na enjoy, nikienda kwenye kompyuta naziona. Sometimes, kwa hiyo mimi nilikuwa by that time sikuwa najua kwamba maybe ndo kitu ambacho baadaye nakuja kufanya. Mimi nilikuwa nafanya kwa kama kuenjoy. Lakini pia kama hivyo ilikuwa kuna hizi tamthilia za kwenye TV, sijui za Chumong, sijui nilikuwa na kila Ijumaa na Alhamis, nilikuwa sikosi naangalia na mama, napenda. Lakini labda ndo kwa hiyo muda ule sikuwa najua kwamba hii ndo kitu ambacho nitakuja kukifanya mbeleni, lakini nilikuwa na hayo mapenzi around hii industry ya picha, video, unaona. Kwa hiyo hiyo ndo yani ambapo ulikuwa mwanzo wangu. Lakini kwa bahati nzuri mimi nilibahatika, niliweza kupata nafasi ya kukaa darasani kabisa kusoma hivi vitu kwa zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo mwanzo wangu mimi kidogo ulikuwa tofauti. Japo sawa nilikuwa na mwanzoni nilikuwa naenda na watu wanaopiga picha za harusi, watu wanaofanya sijui music video kuwasaidia kazi, lakini mbeleni mimi nilipata fursa ya kwenda kujifunza na nimeendelea kuwa najifunza. Labda kuna sehemu unalipia mafunzo ya wiki moja, wiki mbili online, kuongea na watu ambao wamekutangulia, kwa sababu shule inakuja kwa namna nyingi, namna tofauti tofauti, sio kwamba tu lazima ukae darasani. Kwa mfano hapa nimekuja studio kwako, si ndio? Wewe katika kila siku ya maisha yako kuna namna unadili na changamoto za sauti. Mimi nafanya picha na video. Muda pekee nadili na changamoto ya sauti ni mpaka niwe naenda kushoot. Kwa hiyo nikikusikiliza kuna vitu vingi nitajifunza kwenye swala linalohusu sauti, kwa sababu haya ndo maisha yako wewe unayaishi. Umeona? Kwa hiyo shule iko sehemu nyingi. Wewe cha msingi kuwa tu msikivu na uwe mwepesi
Kukubali kukosolewa.
Kukubali kukosolewa, kwa sababu hamna mtu anayejua kila kitu. Na hiyo ndio changamoto nadhani naiona kubwa. Mtu akishaanza kuwa amefika sehemu fulani, anaamini hamna mtu wa kumwambia
Kana kwamba amekosea.
Amekosea au mtu wa kumfundisha kitu. Lakini kila